Bwana, unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza, unaweza Bwana. Kweli tumaini, oh, tumaini Bwana Yesu, tumaini, haleluya, tumaini Bwana, tumaini, tumaini Bwana Yesu, tumaini, tumaini Bwana. Kweli kimbilio, kimbilio Bwana Yesu, kimbilio, haleluya, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana Yesu, kimbilio, kimbilio Bwana. Kweli tegemeo, tegemeo Bwana Yesu, tegemeo, haleluya, tegemeo Bwana, tegemeo, tegemeo Bwana Yesu, tegemeo, tegemeo Bwana. Kweli tumwamini, tumwamini Bwana Yesu, tumwamini, haleluya, tumwamini Bwana, tumwamini, tumwamini Bwana Yesu, tumwamini, tumwamini Bwana. Kweli anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, haleluya, anaweza Bwana Yesu, anaweza, haleluya, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, haleluya, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana. Haleluya. Asante Baba, asante Mungu, asante Jehova. Kweli Baba, wewe unaweza. Umesema ya kwamba Bwana, tukutumaini, tukutegemee Jehova. Wewe ni kimbilio, wewe ni nguvu, wewe ni msaada wa karibu. Masaa na majira haya Baba, twaja chini ya nyayo zako Bwana Yesu, tukijua kwamba Bwana unaweza, Bwana unaweza Jehova, hakuna jambo lisilowezekana kwako Masia. Masaa na majira haya Baba, tunakualika Bwana ukatawale, tawala Bwana Yesu, tamalaki, achilia kibali chako Mungu wa mbinguni, achilia rehema na neema zako Baba. Bwana tuhudumie, ukatukumbuke, tuko chini ya nyayo zako Bwana Yesu. Omba Bwana ukapate kutuongoza, sema na mioyo yetu Baba, nena nasi Jehova, Bwana tuhudumie. Kwa ajili Baba, hatuwezi bila wewe. Wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye msaada wetu Jehova. Umesema ya kwamba Bwana wanaokukimbilia kamwe hawataaibika. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu. Nakushukuru Baba kwa ajili ya sana wakati Mungu Bwana, masaa na majira haya tunakualika, masaa na dakika haya Bwana, acha Bwana ukatuhudumie. Tuko tayari Bwana kusikia na kupokea kutoka kwako. Tuko tayari Bwana kuongozwa na kufundishwa nawe, kwa sababu Baba najua kwamba wewe ni mwalimu mwema. Jehova Mungu ishiye milele, Sema kwa neno lako ya kwamba unawapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii, Jehova, hakika watakuona.
Yes.
Najua kwamba Bwana tunanyenyekea mahali hapa ili Bwana tukuone ukitenda mapenzi yako.
Yes.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu kwa kila nafsi iliyopatikana mahali hapa Jehova, nayo kila sababu ya kukushukuru.
Yes, Lord.
Hata Bwana namkabidhi mnenaji wetu mwako mikononi. Endelea Bwana kumhudumia mjoli wako Baba, mbariki, muinue Jehova anaposimama Mfalme, wacha damu yako Yesu ikaendelee kutakasa anga hizi Jehova, ikaendelee Bwana kuosha kila ufalme, ili Bwana kanene mausia yote ambayo Bwana ulipanga kwa ajili yetu.
Yes, Lord.
Na kamata anga za yule mharibifu ambaye hutaka kuchukua mawazo, ili watu wako wasipokee kile ambacho umepanga, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Natangaza ukuu wako mahali hapa, natangaza nguvu yako mahali hapa, natangaza kibali cha kiungu mahali hapa Mfalme. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova kwa ajili Bwana yote uliyokusudia tuyasikie Baba, tutayapokea. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni wakati mzuri tunaenda kulipokea neno la Bwana. Tayari mtumishi wa Mungu amekuja na ninaomba nimpe masaa aweze kunena nasi. Sasa hivi saa 5, atajipa mpaka saa 6 itakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo weka mikono yako pamoja tunapomkaribisha Apostle akaje na akanena na maisha yetu. Piga makofi yako.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru keti. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwema. Nimezidi kumuona na nimezidi kuingia ndani yake, imezidi kunifundisha kwa ajili ya upendo wake Mungu. Ni wangapi ambao hawakuwa na sisi toka tulianza? Mtu mmoja tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana. Hatumalizi wakati, tunataka kwenda moja kwa moja. Nafikiri kutoka tulianza mpaka tumefikia ile trip ya pili, nafikiri kuna kitu umepata ama mahali umeenda na ukafikia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu kinaitwa madhabahu. Bado tunarudi tena pale pale katika Wafalme wa Kwanza 13. Hapo ndio pale tulifika, nafikiri ndio tutaendelea hapo mbele, kwa sababu madhabahu tuliona ilivunjika, katoa majivu. Lakini kama ilitoa majivu, kuna kitu ambacho yule mtu wa Mungu aliambiwa asifanye na akafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaanza tu hapo moja na mtu anisomee. Nasikia kwa nini tunasoma kitabu hiyo hiyo? Tunataka uelewe na ufahamu vizuri na yani ichimanye nicha na kuelelo hivi saa hii Taita Taveta nzima na ulimwengu mzima. Nimepigiwa simu nyingi sana na watu wa Werugha, hata wengine wako Ulaya wamenipigia simu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hivi tunapoenda hivi iko hewani, wale ambao hivi kuna watu wanafuata kwa YouTube na kwa Facebook. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walipiga masimu sana kuniuliza mambo ya madhabahu, lakini wengine wanajua. Maanake hapa Werugha mimi sana si mgeni sana. Haleluya.
Amen.
Mimi si mgeni sana. Mtumishi mmoja anisomee. Pastor Mwawasi, soma
Wafalme wa Kwanza
13 kuanzia hapo tu moja.
13 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi: Natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. 3. Akatoa ishara siku ile ile akasema hivi, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. 4. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanauliza madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja. Kama ni madhabahu ya shetani ama madhabahu ya Mungu, ukienda sana hata serikali iko na madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. Na sasa mtu wa Mungu ametoka Juda. Juda ngokoni kichuku chekia niko chefumie. Na huyo mtu wa Mungu anaenda Betheli kwenda kuzungumza habari za Mungu. Anaenda kutabiri kwamba hayo madhabahu kazi yake imeisha. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu yule kuhani aliyekuwa pale juu, aliyekuwa anafukiza uvumba, aliyekuwa anatoa sadaka katika ile madhabahu, alikuwa anataka kujua kabisa huyu ni mtu wa Mungu ama si mtu wa Mungu. Haleluya. Hapo ndio sana sana tulikuwa nataka tuingie leo, kwamba saa hii tumeanza kuvunja madhabahu, saa hii tunaendelea, saa hii tumeweka beacon ya kuweza kufungua watu na watu waweze kufunguliwa. Lakini kuna kitu nataka uelewe kwamba hawa watu ambao waliokuwa na madhabahu zao usifikiri wameisha. Haleluya.
Mm.
Msekemanya mwanja esia, msemanye seso rasirie, msemanye mbenge rasirie, msemanye mmanga yasirie, bado iko.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na niposa wanataka kujua wewe ni mtu wa Mungu loli. Na hata kama watajua wewe ni mtu wa Mungu, lazima wakupige tarubini. Na hata ngara ni vindo vikudekie na bedeshe malako gabo sijibeko vikidedesha, na ukule chakula na kukae, pengine hujakuwa mgonjwa, ama ukiwa mgonjwa watasema tu ni kawaida.
Oh,
Kwa sababu hawa watu kukamata, ndio nataka leo tuweze kuelewa sisi wachungaji. Hawa watu kukukamata, unaona hii get together, Bwana siwe sana. Unaona hii mambo ya matangani, unajua wachungaji wameenda mpaka wakajichanganya. Na kama umeenda ukajichanganya, huwezi hii huduma ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Watu huwa wananipigia makelo, bwana kakachila, bwana kusekechila, bwana lazima dukundane. Kukakundana na bantu ba bulimengu, na kumeko ya bantu ba bulimengu.
Amen.
Haleluya. Lazima ukae kando na hawa watu kiroho, hata ngara ni mwanyinyi, uelewe huyu ndugu yako anaomba Mungu gani.
Mm.
Haleluya. Hata huyu mimi niko na mke na watoto. Mimi ufundisha kanisani. Huwa naeleza hata huyu bibi paka ni manyo alo ambao Mulungu fana watu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio wewe mchungaji kwa mfano utaweza ukafunguka. Hata kama ni mwanamke ndio anaweza mpaka kumanye mndu mwako Mulungu ni Mulungu kibilo beko bikilomba.
Mm.
Siku moja mtu alikuwa ananiuliza, sasa madhabahu ni manya bana? Nikamjibu swali. Wakati ukizogwa nikikukue nekuwa mbuta chofi. Basi hiyo madhabahu ya mbuta chofi hiyo. Kama hutang'ang'ana kujitoa kwa hiyo, hutatoka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hii mambo sasa, mambo mengi naenda kwa kiroho.
Unakuta mtu analala usiku, anakunyishwa pombe, akiamka ni mle. Haleluya.
Amen.
Unaamka asubuhi mtu amechoka, hata shambani haendi. Olala enjwa shewa ametolewa hapa, amefika kishushe, olala lisha che. Na anarudi. Wada vile ndugu, dimende kwenda lima haisiendi, niki nechoka. Ukamkotia kwa atakwambia mtu amelala kishushe. Olala tengeshwa che. Bwana siwe sana. Na hii madhabahu tusipoielewa bado tutateseka tena tukiwa watumishi. Mimi wanaeleza watu, madhabahu ilinitesa nikiwa nimeokoka. Tena nilitwa na Mungu na nguvu ya Mungu nyingi sana. Mapepo nilikuwa nikiingia kwa mkutano, Bwana siwe sana, nikizungumza tu andu kose pepo riko lazima rikotedekwa. Lakini sasa nikaanza kuuliza, ninakemea leo pepo, kesho tena ndio wenyewe. Paka Mungu nikaja nikamketisha, kama kumketisha. Nikamuuliza Mungu, hii kazi sifanyi. Maana mimi nilikuwa ngangari pia, nilikuwa nakataa kazi ya Mungu. Ufanye namna gani? Na nimekupatia mamlaka. Mamlaka ni ya pepo, lakini hii pepo tunafukuza leo Jumanne, tunafukuza Alhamisi, tunafukuza Ijumaa kwa kesha, Jumapili ndio hiyo hiyo. Kuna nini? Ndio Mungu akanifunulia sasa, akaniambia hii kuna mapepo na kuna madhabahu, ambayo madhabahu inatumiwa na mizimu. Mizimu ni nini? Kama babu yako alikuwa na pressure ama alikufa na kansa, ile ukoo isipokuja ikafundishwa ikadisconnectiwa na pressure ama na sukari ama na kufa mapema, hawa watu watakufaga mapema. Bwana sio sana. Hii madhabahu nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna mafamilia walikuwa wanaenda kwa waganga sana. Hawa watu hawawezi kufika miaka 50. Kabona kufika maka mrongo msanu, miaka 10 kwa kando ama miaka 15 kwa kana stroke wando kwa benyaeni kwa begochwaeni, maana unaishi kwa upande ule tabia danya aha, lakini huko kwa mere kwenda kitambo. Sio kama unanipata hapo sana. Na ndipo unakuta saa hii madhabahu watu wasipofundishwa vizuri wataona ni kama kitu, ama ukifundishwa mpaka kwa kuona ni kama haina maana. Haleluya. Kwa unaita nikirie, nimejazwa Roho Mtakatifu, nikabinga pepo ienda. Lakini kwa nini unafukuza pepo na nyumbani kwako kwa kana chizi? Halo? Unafukuza pepo. Unajua mambo ya Mungu mpaka tujifundishe kindani sana. Yesu alipokuwa anafundisha, unaona yule mama Msamaria aliyekuwa pale anakutana na Yesu. Ujo Msamaria odebonya malago gake mpaka zinasha keshikavutika. Ama mwaishi wo mkoa wangu agani. Bwana asifiwe sana. Yule mtu aliyekuwa Gerasi, mwaishi zinasha. Tunasomaga tunaambiwa kwamba ni miaka 38, mtu aliyekuwa na shida miaka 38 irnasha kesho laga. Bwana asifiwe sana. Sasa watu walipata shida mpaka kuna mahali kwingine mimi siwezi kupataja sana, ambapo watu walikuwa wanakufaka kila wakati. Mpaka mkaandika kibao vikagora ni mgondi wa kindo wange. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipowaeleza ni madhabahu inawamaliza. Wakati walikuja kugutuka waenda hasara. Walikuwa wanasiaga watu wangapi? Mbili mbili. Maana kuna madhabahu ya Kitaita ya kufa watu wawili wawili. Na ivanga channel 3. Kwa sababu hiyo mtu alizikwa watu wangapi? Wawili. Sasa wa dendakia dema na gesia gasirie tu kiroho gasirie, lakini kimbi, kwa nini hatupati baraka zetu za mwili? Hata kama utafinyika sana katika mwili, kwa nini baraka za kiroho upate? Ndiye kulala kwa lala kimbirisho ndo Masai che ndekubuka asubuhi hata kama kwenda kama ng'ombe kwenda kama ng'ombe, kwa sababu hulali katika ulimwengu pale umelala. Na ndipo unaona hii madhabahu watu wasipofundishwa wakaelewa. Unaona kama upande wa wanaume sana, wachungaji.
Ababikona baka. Unalala na bibi ana wanweruka. Umeoa bibi kutoka Bura. Mkande ulala beruka. Wadalala Bura. Bwana sio sana. Kwa sababu gani? Jingi ndio ulodere kwamba olo wala beruka. Wala jingi ndio uloda kwamba hata nyumba yake ufunuki loboru woko walala nyumbani. Mara nyingi ana wadaloda. Woka na skati ya nasari. Kawono shome mpaka form 4. Woka na uniform ya form 4. Wawe bonya hesabu. Na ndio yani haina answer. Huyo mtu hata ufunge na kuomba bila kufundishwa utolewa katika madhabahu za kwenu ni ngumu. Una baraka lakini hakuna siku utapata zile baraka. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisani. Nikamwambia unaona hata hao unaona wasichana wetu wako wengi mansolo kwa kanisa. Kwa sababu gani? Mama yake hajatolewa katika madhabahu za kwao. Uwa lobolo lakini ushandu lobo. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho, wewe kwenu ni Veruga, umeolewa Msawa. Kwenda kuve putu. Lakini wale watoto hawata hata aolewe na harusi, hata kubali mwanamume sasa. Wacha kwacha wada mwana na wagoma. Hai mawe msibu ya. Hai wewe nishinisha wada kodesha mwanani mbwade tu. Hai hata ya usibu ya. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wewe mama hujaole bado. Utaona hiyo ni ngumu sana. Hujaolewa. Maanake jingine kulodie andu kulobolo. Kwa daloda andu kuvailo. Bwana sio sana. Sasa ndiposa hii kitu tukienda sana kwa sababu ya masaa bado tutafundishana. Ukienda sana utakuta Ezekieli anafuatwa na Mungu. Ezekieli alikuwa ni international prophet. Lakini kwa kwebe alikuwa ni Mulungu. Kwa besa wabesero bado. Wabesero mara nyingine tena. Kwa hivyo si mara moja akiitwa na Mungu. Ezekieli 16 kusoma hapo. Lakini kazoea hasa shuzo ya kazi ya Mungu. Kama kuna Biblia karibu na sasa tusome.
Mstari wa ngapi?
Kuanzia hapo moja.
16, Ezekieli 16
Wenye kuandika waandike.
kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi: Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi: asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje wandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Endelea.
Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, hauna nguo.
Hapo hata usiende mbali sana. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho ukiingia sana, kiasili cha Mtaita na Davida, kwa hilo Davida, na tena ni kiasili cha Kitaita, madhabahu ya Kitaita ile ambayo ilikuwa inatumiwa na wazazi wetu na wazee wetu, ambapo ndio inafanya hata Tukifungua kanisa, kanisa haliwezi kufanya kazi. Baada ya siku chache watakuja, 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 waone kweli hapa kuna Mungu. Na baadaye wataenda wale wale, wataenda kuangalia huyu Mungu wetu na huyu Mungu wa kanisa ako tofauti gani? Haleluya. Na ndiposa unakuta watu wananichukiaga sana kwa kusema hii get together. Hii get together, wapendwa, inisimanya ne yani neibusaksaya, lakini ndio hivyo ilivyo kweli. Bwana asifiwe sana. Hii get together ile ni miungu ilikuwa chini kwa chini, lakini watu wa Mungu hawakujua. Waliingia, wakaingia, wakaingia na wakaingia kabisa. Nilienda mahali nikakuta kama kuna get together, wageni wanapikaga nyungu ngapi? Mbili, ya watu wa ukoo na mgeni. Kama umekuja na mgeni, wadailo washaba ndio watape. Lakini hata kama nyungu imepikwa tofauti, Bwana asifiwe sana, isha ng'ombe ni tofauti, si bado tu utabebana na majagajaga pale kwa ile ukoo. Unaona, unanipata? Sasa Ezekiel anaambiwa nini? Kasoma Biblia kidabidabi gora gorea bekendeyo uchafu kwao. Haleluya.
Amen.
Na ukisoma Biblia uweze kuelewa hii Jerusalem ni watu gani? Eh? Haleluya. Wachungaji. Hii Jerusalem ni banduki. Bandu kanisa. Sasa kanisa kama halitakuwa limepona, msingojee miujiza. Mimi huwa ndio naelezaka wachungaji wenzangu. Mwambia brother, kama kanisa halijapona, msingojee kitu kizuri. Haleluya. Kanisa kama kabona ise kama halijapona, hakuna kitu. Ndiposa unaona kama kijiji, kanisa ambalo liko katika mji huu, wale wachungaji walio hapa kama hawana nguvu ya Mungu hawawezi kwenda mbali. Haleluya.
Amen.
Kama kanisa limepona pamoja na kanisa la nyumbani lipone, hakuna mahali hatutafika wapendwa. Haleluya. Hakuna mahali hatutafika. Kama ni Bwana yule Mungu anayemuomba, bibi ya juya kweli Bwana anaomba Mungu. Kama ni bibi ndio amesimama katika bikoni ya nyumba yake ya kumwabudu Mungu wa kweli, Bwana lazima atajua kwamba huyu mke wangu ana Mungu wa kweli.